Mtazamaji, tuelekee sasa mahakamani ambapo wanaume wawili waliopatikana na kosa la kumlawiti na hata mmoja wao kumwambukiza virusi vya ukimwi kimakusudi mvulana wa miaka 16 wamepewa kifungo cha miaka 30 gerezani kila mmoja. Hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya Kericho na inaambatana na sheria ya dhulma za ngono. Wawili hao ni Ezekiel Tanui na Derrick Kipngeno Kirui, na imebainika kwamba walimtendea mvulana huyo unyama huo kati ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2023 na tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2023 katika kijiji cha Baraka viungani mwa mji wa Kericho. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu wa Kericho Frederick Nyakundi alisema kwamba upande wa mashtaka ulikuwa umethibitisha vya kutosha kupitia ushahidi uliotolewa mahakamani.
Ukamnajisi kwa mwezi mzima, na ukimaliza kumnajisi ukamtuma kwa rafiki yako pia ambaye pia alimnajisi. Haukumwonea huruma hata kidogo. Hii koti pia haitakuonea huruma hata kidogo. Kwa hivyo nimekufunga miaka 30 bila fine. Uko na haki ya kukata rufaa siku 13, 14, na umefungwa kulingana na sheria. Natilia maanani kwa wewe na mwenzako mlikuwa mmepimwa na mkapatikana mko na virusi, na wakati mlikuwa mnanajisi huyu kijana hamkutumia hata kinga lolote. Huyu mtoto ambaye mlinajisi ama ulinajisi hata sahau maisha yake kile kitendo ulimfanyia.